Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwomba Bwana tuinue kwa imani, tusimame. Hata kama kuna vikwazo, imani yako itakuwezesha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ipo baraka kudumu kwenye maono. Ipo neema kudumu kwenye maono.
Yes.
Maono mengi yanakufa kwa sababu hayajafufuliwa. Unaweza ukawa umekufa kimwili, lakini kiroho maono yako yako pale pale kwa sababu ulipanda mbegu. Kanisa la Mlima wa Moto ni maono ya late Bishop mama yetu Gertrude Rwakatare. Yalikuwa ni maono ya kuanzia nyumbani, yakatoka yakaja darasani, yakatoka yakaja kwenye chumba kimoja, yakaja vyumba viwili, yakaja likawa kanisa kubwa. Na sasa hizi tunaona maono haya yanazidi kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali shetani akaua maono yako. Shetani ni muongo. Shetani hapendi kuona mtu wa Mungu ukisonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kaka yangu mchungaji Engineer Tibe ana maono hapo awali kwamba kanisa letu lisogee na liwe ghorofa.
Yes, amina.
Na maono haya kama hatujamweka mikononi mwa Bwana mtumishi wa Mungu hayawezi kufanikiwa. Tujue kuombeana, tujue kuchukuliana, tujue kujaliana. Wewe unaweza ukawa na maono haya ya kubeba simenti, mwingine ana maono ya kununua msumari, mwingine ana maono ya kuombea kanisa, mwingine ana maono ya kuleta maji kanisani, lakini wote tunajenga mwili wa Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.